Basi ndugu penzi mtazamaji wa Samdigital Designer, nikukaribishe tena kwenye kipindi chetu cha jinsi ya kutengeneza logo. Tutabezi hapo kwa muda mchache kwa sababu kuna watu ambao wanatamani kujua zaidi jinsi ya kutengeneza logo. Kwa hivyo tunaingia kwenye ile faili yetu kama kawaida. Kuna logo nilikwisha kuianza kuitengeneza. Logo hii ni simple. Utaingia sehemu kama hizi. Hii logo ni simple sana, isikutie mashaka kusema kwamba ni ngumu. Kama hivyo utakachofanya, utaingia sehemu kama hizi huku kutafuta vitu, kutafuta mafaili kama hivyo yani. Baada ya hapo utatengeneza vitu kama hivi. Utaanza na hii, itakuwa hivyo. Hii tunaipata tukiingia hapa, tukaingia hapa, tukiingia hapa tunaipunguzia transparent kama hivi, tunaongezea cover kidogo, cover la nje kama hivi, then tunaipunguza. Unaona jinsi inavyoonekana, ndo kama hivyo, ni simple sana. Kwa hiyo baada hapo tutafanya vitu yani kote jinsi unavyopaona kama huku kote kunafanyika hivyo. Kwa hiyo tutaweka hivyo, tutapimisha hivyo kama jinsi inavyoonekana, then itakuwa logo yetu iko kwenye mfumo huu hapa. Hii ni simple logo, jinsi ya kuidesign simple logo. Kwa hiyo baada ya hapo utaingia, utakliki, utafungua moja moja kama hivi. Ukishafungua moja moja utaanza sasa kuzitengenezea sasa. Utatengenezea kama hivi, unaweza kuweka 3D kama hivyo. Utazima hapa, 3D yako inaonekana kama hivyo. Hii ni simple logo my friend, kumbuka kama hivyo. Unaweza ukaacha hata hiyo color, yani haina madhara sana. Nasema madhara yake sijui, haina madhara kabisa. Kwa hiyo na yenyewe hii pia utafungua kwa mtindo huo, utaifunga kama hivyo, itakuwa mtindo huo. Hii ni kote tutafanya kitu kama hichi. Tunafunga hapa ili kuondoa mikato, ndio maana tunaitoa. Unaona kama hapo tulipotoa hiyo, ikabaki logo yetu iko vizuri kama hivyo. Simple logo like this. Hii logo nilimtengenezea rafiki yangu mmoja, kwa nilimtengenezea simple logo ambayo mpaka sasa naitumia na naenjoy nayo kwenye biashara yake, anafanya nayo kazi na inamuingizia pesa. Hii logo inamtangazia biashara yake. Kwa hiyo sio kadharau kazi ya logo kasema kazi gani hizi, sijui ya kazi ambayo ni bora. Umeona kama jinsi inavyoonekana hapo. It is very simple. It's very simple. Usiogope ukasema logo haina hela sijui nini. Unatengeneza tu logo ina. Hakuna kitu ambacho kina manufaa. Wewe ndio ujikitumie ipasavyo. Ndio maana unakiona kina manufaa. Umeshaona? Baada ya hapo tunamalizia process zetu za kuweka hivi vitu katika mfumo wa 3D. Kama hivi. Baada ya kumaliza hapo, tunaingia kwenye color, tunachagua color, tunaipa color hiyo hapo labda, na hapa napo tunaipa color yenyewe maybe Tukaipa color kama hii hapa, kama hivyo. Kwa hiyo tukiangalia hapo logo imekamilika. Sio lazima iwe logo kubwa, si logo kubwa peleka hapo unataka kujenga nyumba au kama hivyo sasa. Kwa ukishamaliza unaweza ukaidesign ukaongezea vitu kama hivi. Umeona? Hii ni logo. Logo lazima irembe, lazima mbunifu kwenye baadhi ya mambo. Lazima mtukutu, mtundu. Umeona? Ukifanya kitu kama hicho, hii ni logo inakuwa imekamilika. Bonge moja ya logo. Japo mtu ukiangalia kwa haraka haraka unasema it's very simple, lakini ni logo kali sana. Nikukaribishe sana. Unaweza ukasema labda nitengenezee cover la nje. Utakuza kitu kama hichi. Ukishakuza hivi utafanya hivi kama jinsi tunafanya tu hapa hivi, ili logo yako iwe na mantiki lazima ufanye pia saa nyingine kitu kama hichi. Kwa hiyo utafanya kama vile unibananisha logo yako ikae ndani ya mfumo kama hivyo. Yes, kama hivi. Umeshaona? Kwa hiyo baada ya hapo hii utaifanya hivyo, then unaweza ukaenda na yenyewe pia ukaiweka kwenye mfumo wa 3D kama hivyo. Maana hapo ukiacha hivi inakuwa ina shape, lakini ukiweka kwenye mfumo kama huu shape inaeleweka ni kitu gani tunakifanya. Haya, unaweza na yenyewe ukaipa color, ni wewe binafsi uamuavyo. Unaweza ukaipa color maybe gradient, unaweza ukaipa gradient ukaipa color yoyote ile nzuri. Ukachagua color nzuri, unaona kama hivi. Kwa baada ya kumaliza hivyo, inakuwa ni logo ya kwako, simple logo. Unaweza ukaipa jina. Kwa mfano jamaa alikuwa anaitwa Stoma Hardware, Stoma Hardware, Hardware kama hivyo. Then una click hapo, ikizingua tena unaweka Stoma Hardware. Ukisha click hapo basi itakuletea matokeo makubwa kama haya. Naona inasumbua sana Stoma Hardware kama hivyo. Then ukisha click hapo kuletea kitu kama hicho. Kama unavyoona ni herufi H, ni herufi S. Unapunguzia tu size kama hivyo, then unaingia kwenye front kama kawaida yetu, unachagua ya kuweka. Mimi nilimchagulia yenyewe sikumbuki vizuri sana, lakini unaweza kumchagulia yoyote ile unaona inafaa, inapendeza kama hiyo. Unaona ilivyo? Yes, kama hivyo. Nipunguzia size kidogo kama hivi.
Hivyo. Sawa. Kwa baada ya kumaliza hapo, utakliki, utaipa rangi hayo maneno yako, uhakikishe rangi inaonekana. Kwa baada ya hapo hivi utachagua. Mimi nimeona nyeusi inafaa. Baada ya hapo utaingia hapa, utaanza kulock sasa zicheze, utalock zote, lock, utalock, utalock, utalock kama hivyo. Sasa utatoka, lakini kumbuka maneno yetu sijayaremba, kwa hiyo lazima uya unlock then tuanze kuyaremba sasa yenyewe kama hivyo my friend. Kwa hiyo hii kazi sio ngumu, ni kazi nyepesi pesi sana. Zote nyeupe. Unaweza weka blue au njano kama hivyo, na blue ndio inanipendeza. Unaweza weka blue au njano au nyeupe. Kama hivyo sasa, jinsi yale maneno utakavyoona yanapendeza ndipo utakapozidi kufanya kuyaweka kama hivyo. Baada ya hapo inasomeka kabisa ni Stoma Hardware, ni kampuni yake hii. Then nakuja nafunga, una save. Baada ya kusave sasa, mimi sina la ziada, ni kwamba nipende tu kukuambia kwamba usisahau kusubscribe channel yetu na kucomment na kulike na kushare. Tukutane wakati mwingine. Jina langu ni Samdigital.